Tunapata hasara kubwa sana kwa sababu ukiangalia hata takwimu magerezani wafungwa ni wachache kuliko mahabusu. Kwa nini? Kwa sababu kesi zinakuwa nyingi za kubambika na hazina ushahidi, na wanashindwa kuzipeleka mbele kwa sababu wanakuwa hawajaweza kupata ushahidi wowote. Wanahabari, kama mnavyokumbuka, mnamo tarehe 30 Agosti mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa kauli kadhaa kuhusiana na masuala ya haki jinai wakati akifungua kikao kazi cha maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi makao makuu, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi katika shule ya polisi Tanzania iliyoko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini pia siku ya nyuma yake pia aliongea na wakati akimwapisha kamishna wa magereza, pia aliongea masuala kadhaa ya masuala ya haki za wafungwa. Kwa hiyo kauli hizo ni pamoja na tatizo la baadhi ya askari wa polisi kuwabambikia wananchi kesi, kesi kupelekwa mahakamani kabla ya upelelezi kukamilika, baadhi ya askari kukosa maadili ikiwemo kujihusisha na vitendo vya rushwa na mabadiliko na kuweka mabadiliko ndani ya jeshi la polisi. Ndugu wanahabari, katika kikao kazi hicho Mheshimiwa Rais alimwagiza mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI CP Ramadhani Kingai kuhakikisha kwamba hakuna kesi inayopelekwa mahakamani kama upelelezi haujakamilika. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais alikemea vikali tabia ya baadhi ya askari polisi kuwabambikia kesi na akitolea mfano wa kufutwa kesi 1840 ambazo wananchi walikuwa wamebambikiwa kwa kutokuwa na ushahidi wa kutosha. Ndugu zangu wanahabari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kikiwa mdau wa haki jinai na haki za binadamu hapa nchini, tumekuwa mstari wa mbele kama mnavyofahamu katika kupigania na kutoa mapendekezo ya namna ya kuboresha na kuufumua mfumo mzima wa haki jinai. Sisi tunatamani siku moja mfumo mzima wa haki jinai upinduliwe kabisa, ufumuliwe wote, kwa sababu haya anayosema Mheshimiwa Rais ni moja tu au viwili, lakini tunatamani ifumbuliwe kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kuna changamoto kubwa kwenye mfumo wa haki jinai. Kwa hiyo hii itasaidia kulinda haki za hao wanaotuhumiwa, lakini kulinda haki za mahabusu, kulinda haki za watu wanaowategemea, kulinda haki za wafungwa, lakini pia ndugu jamaa na marafiki. Kituo kimekuwa kikipigania sana huu mfumo, sio tu kwa kufanya uchechemuzi, kufungua mashauri mahakamani. Tuna kesi kadhaa mahakamani ambazo tunataka baadhi ya vifungu vibadilike vya mfumo wa haki jinai. Tukirejea kama rejea ripoti ya haki za binadamu ambayo inachapishwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2020, tuliangazia changamoto mbalimbali zinazohusiana na haki jinai, ikiwepo kasi ndogo ya uchunguzi wakati watuhumiwa wapo mahabusu au gerezani, ubambikaji wa kesi. Ripoti hiyo ilionyesha kwamba mwaka 2020 mahabusu 1422 waliachiwa na mkurugenzi wa mashtaka baada ya kubainika kuwa walikuwa wamebambikiwa kesi. Hawa kama wangekuwa wameachiwa na mahakama isingekuwa shida, lakini wameachiwa hata kesi haijafika mbele kwa sababu wamechukuliwa tu bila kuwa na ushahidi. Lakini ripoti ya mwaka 2021 ambayo ndio sasa hivi iko hai sasa, yenyewe ilikuwa na kauli mbiu isemayo wito wa kufanya maboresho ya mfumo wa haki jinai kulinda haki za binadamu. Kwa mujibu wa ripoti hii, wanajamii wengi walioshiriki katika utafiti, zaidi ya asilimia 49, walisema kwamba ubambikaji wa kesi ni tatizo kubwa katika jamii zao, huku waliosema tatizo ni kiasi walikuwa asilimia 38. Ambapo kwa mwezi Mei mwaka 2021 pekee kesi 147 zilifutwa na TAKUKURU baada ya kubainika kuwa washtakiwa wa makosa hayo walikuwa wamebambikiwa na ushahidi kuonekana hauna uzito wa kuwatia hatiani. Kwa sheria jinsi ilivyo, nikikuchukia tu naweza nikafungua kishauri, nikamwambia tu askari akakukamata, alafu ushahidi baadaye, upelelezi baadaye. Kwa hiyo inafanya watu waweze kuabuse huu mfumo, waweze kutumia vibaya hiyo haki ya kushtaki. Lakini pia kwa upande wa changamoto nyingine, kesi imekuwa zikipelekwa mahakamani kabla ya upelelezi kukamilika kabisa. Na kwenye hiyo pekee Kituo cha Sheria tulikusanya kesi 19 za uwekaji kizuizini kwa muda mrefu kwa mwaka 2021. Mtu anawekwa kizuizini kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili. Uzuri pia tunakuwa tunatembelea magerezani. Tulikuta pale Segerea kuna watu wengi ambao labda alikuwa na kesi ambayo kama hata angekutwa na hatia angefungwa labda mwaka mmoja, lakini amekaa mwaka mmoja na nusu, amekaa miaka miwili. Yaani hata kama angekutwa na hatia bado angekuwa ameshamaliza kifungo na yuko uraiani. Lakini upelelezi unakuwa hujakamilika, kila siku anarudishwa mahabusu. Kwa hiyo katika kuangalia masuala yote tumekuwa na jitihada nyingi. Mojawapo ni kufanya tathmini ya mswada wa sheria pamoja na sheria mbalimbali zinazohusiana na haki jinai. Na kama mnafahamu, mwaka jana pia tulizindua kitabu kinaitwa Unbailable Offenses, makosa yasiyo na dhamana. Yote haya ni katika kutaka kufumua mfumo wa kijinai na kutoa mapendekezo yetu kwenye ufumuaji wa mfumo huo. Katika hiyo tulipendekeza kuwepo kwa ukomo wa upelelezi wa makosa ya jinai ili kuipa mahakama uwezo wa kusikiliza na kutoa dhamana katika makosa yasiyokuwa na dhamana au judicial discretion power kama ilivyoamriwa katika kesi ya mwendesha mashtaka wa serikali dhidi ya Daudi Pete. Hii ni kesi iliripotiwa mwaka 1993 Tanzania Law Report namba 22. Ndugu wanahabari, changamoto za haki jinai kama vile ubambikaji wa kesi na uwekaji kizuizini wa watuhumiwa kwa muda mrefu kwa sababu ya upelelezi kutokamilika zina athari kubwa sana kwa mtu binafsi, zina athari kwa familia, zina athari kwa jamii na taifa kwa ujumla. Tunapata hasara kubwa sana kwa sababu ukiangalia hata takwimu magerezani wafungwa ni wachache kuliko mahabusu. Kwa nini? Kwa sababu kesi zinakuwa nyingi za kubambika na hazina ushahidi, na wanashindwa kuzipeleka mbele kwa sababu wanakuwa hawajaweza kupata ushahidi wowote. Kwa hiyo wale watu wanapokuwa kule mahabusu, maana yake serikali inawagharamia. Serikali ni nani? Ni sisi. Maana kodi zetu sisi zinawalisha watu ambao kesi zao haziishi. Kwa hiyo inakuwa gharama kubwa sana, ni mzigo mkubwa sana kwa taifa. Hizo fedha ambazo zingeweza kutumika kwa matumizi mengine, sasa hivi tuna changamoto ya bima ya afya na mambo mengine, zinatumika kuwalisha watu ambao hawafanyi kazi wakiwa kule wala hawafanyi kazi uraiani kwa sababu kesi zinaendelea. Kwa hiyo ni changamoto kubwa na inatugharimu sana sana sana. Lakini kwa upande wa jamii na taifa pia ni kudhoofisha kwa utawala wa sheria, kutengeneza mazingira ya rushwa, kupoteza uvipaji na nguvu kazi, msongamano katika magereza ambao ni issue nyingine ya haki za binadamu, watu wakisongamana, na kupoteza imani na vyombo vinavyoshughulika na mfumo wa kijinai. Tafiti zetu zinaonyesha kwamba 53% ya watu walio gerezani ni mahabusu kama nilivyosema. Kwa hiyo unaona kwamba zaidi ya nusu ya watu walioko magerezani ni mahabusu, ambayo haikutakiwa hivyo. Ilitakiwa wafungwa ndio wawe wengi, mahabusu wapungue. Ndugu wanahabari, pamoja na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuonyesha dhamira na utashi wa kisiasa wa kuboresha mfumo huu mzima wa kijinai, napenda kutoa wito kwa serikali kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kuundwa chombo huru kitakachoshughulika na mwenendo wa utendaji kazi wa jeshi la polisi hapa nchini. Sisi tunashughulikia kesi nyingi na tunapata wateja wengi. Katika wateja unakuta mmoja anasema mimi nilikuwa nimegombana na mtu, ugomvi wa kifamilia, akasema wewe nitakufunga. Na anasema anamfunga, alikuwa ana rafiki yake ambaye ni polisi, kwa hiyo anamkamata yule mtu akamfunga. Kwa hiyo kama hakuna chombo cha kusimamia haya matendo ya hawa polisi, watu wataendelea kupata shida. Kwa sababu ni rafiki yangu tu ni polisi, na naweza nikamnyanyasa mtu yoyote, nikampeleka gerezani, nikampeleka mahabusu, alafu baadaye anakuja kuachiwa, hata anasema nimeshamkomesha mwaka mmoja umepita. Kwa hiyo chombo huru kitakachoshughulikia mwenendo wa jeshi la polisi kinatakiwa kiundwe. Kenya wenzetu wana kitu kinaitwa Independent Oversight Police Oversight Body, inaitwa IPOA, ambayo sio polisi, haiundwi na polisi kabisa, ambayo inawasimamia polisi, yani policing the police. Itasaidia sana kwetu hapa Tanzania. Na Wakenya wao wameweka kwenye katiba kabisa, hiki chombo kiko kwenye katiba, ili kisiweze kubadilishwa badilishwa. Lakini pendekezo la pili ni kuitenganisha ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai na jeshi la polisi na wala mkurugenzi wa makosa ya jinai kwenye masuala ya kiupelelezi na sheria. Kwa sababu huwezi kuwa wewe ndio mshtaki, wewe ndio unaendesha mashtaka, wewe ndio unapeleleza. Haiwezekani. Mimi siwezi kushtaki mimi nikapeleleza. Kuna mgongano wa maslahi. Lakini vile vile taarifa zote zilizowahi kuundwa juu ya matukio mbalimbali ya mauaji zitolewe kwa umma na kwa wakati. Utakumbuka tuna masuala ya Mtwara na mengineyo.
Tunajua ripoti imetolewa, lakini sisi umma hatuifahamu na wala haijai kuletwa kwetu. Lakini kitu kingine, maafisa wa polisi watakaobainika kuhusika na baada ya taarifa ya tume ya kijaji kuwasilishwa kwa rais wachukuliwe hatua za kinidhamu. Lakini vile vile maafisa wa polisi kuifanyia marejeo sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ili kuruhusu makosa yote kuwa na dhamana bila kujali ukubwa au udogo wa kosa. Sheria inaitwa Criminal Procedure Act. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inatakiwa ifumuliwe kabisa, ikiwepo pia kuweka masuala ya dhamana yawe chini ya mamlaka ya mahakama. Yaani mahakama ndio iangalie kesi hii tutoe dhamana, kesi hii tusitoe dhamana. Iwe discretion ya mahakama. Sio sheria iseme kabisa kosa hili halina dhamana, kosa hili lina dhamana. Kwa sababu kila kesi ina mazingira yake. Kwa hiyo mahakama inatakiwa ipewe huo uhuru. Lakini vile vile kurekebisha sheria hiyo pia kumzuia mwendesha mashtaka wa serikali DPP au Director of Public Prosecution kupeleka kesi mahakamani kabla ya upelelezi kukamilika kwa makosa yote, tofauti na mabadiliko yaliyofanywa mwaka huu yaliyoondoa baadhi ya makosa kwenye takwa hili. Kuna mabadiliko kidogo yalifanywa, lakini inatakiwa makosa yote upelelezi ufanyike, alafu ndio mtu akamatwe. Huwezi kunikamata kwanza kwa hisia, alafu baadaye ndo ukaanza kupeleleza. Kwa hiyo inaweza ikachukua miaka mingi, na tumegundua tumeona mambo mengi yanafanyika, mtu anakaa miaka 4 bado anapeleleza. Lakini mwisho, serikali itekeleze maamuzi ya mahakama ya rufani kwenye kesi ya mwendesha mashtaka dhidi ya DPP, mwendesha mashtaka DPP dhidi ya Daudi Pete, kesi ya mwaka 1993, Tanzania Law Report ya mwaka 2000 ya mwaka namba 22, ambayo iliipa mamlaka kuamua dhamana. Ndio hiyo nimekosema kule juu, discretionary powers, kuamua dhamana kutokana na kesi husika. Basi hayo yakifanyika, ndio ile dhana Mheshimiwa Rais anayosema ya kuboresha mfumo wa kijinai itakamilika. Bila kufanya haya itakuwa anatoa ushauri ambao haufanyii kazi. Kwa hiyo wizara husika hapa zinatakiwa zipeleke hii miswada ya kubadilisha hizi sheria. Na sisi kama wanasheria na wataalamu kwenye hili eneo tuko tayari kutoa ushauri wetu wa kitaalamu, nini kifanyike, ikiwepo kutoa sample ya sheria. Kwa mfano, wiki iliyopita tumetoka kutengeneza sample sheria au sheria ya mfano ya hiyo Independent Police Oversight Body ambayo tunayo, tutaipeleka wizarani, lakini hiyo ni mojawapo kwamba tunaweza kutoa hata sample ya sheria ifanane hivi kuwarahisishia watunga maamuzi.